Shawarma. Bila shaka nawe ulishawahi kulisikia jina hili na inawezekana ungetamani kulijua. Ranci TV tumeamua kufunga safari na kutia nanga katika visiwa vya Karafuu, Zanzibar. Na hapa tumefika mpaka Forodhani. Licha ya michezo mingi ya kuogelea, lakini tunakutana na vyakula vya aina mbalimbali ikiwemo shawarma.
Shawarma kuanzia uungaji, uandaaji, utengenezaji.
Hazifanani.
Mfano kama sisi hapa shawarma yetu. Shawarma yetu sisi hapa hii tunaweka sausage ndani na tunaweka zabibu ndani. Tunaweka nyama, tunaweka saladi, tunaweka kuna pilipili kama utahitaji, kuna garlic mayonnaise, kuna ukali na kuna tomato. Kwa hii shawarma hii ni nyama ya kuku. Ushafahamu eh? Hapa tayari unakoiona hapa tayari imeshaungwa. Yaani hii yenyewe kama yenyewe unaweza ukala ukaenjoy kabla haijaungwa na vitu vingine huko. Sasa ili kuiboresha iwe tamu zaidi, ndio kuna hivi vitu ambavyo vinatengenezwa: tomato, pilipili, ukali, zabibu, sausage ndani.
Kwa maana yake hapo ilipo ikishapanguliwa kama vile, maana yake inakuwa imekamilika.
Kwa ishakamilika.
Na
Hapo unaweza, kwa sababu hii ina mkate huu hapa. Kuna mkate wetu tu, mkate tumekandia maziwa huu.
eh?
Ushafahamu eh?
Ah.
Sasa huu mkate ukishapashwa, unaweza ukachukua hii nyama peke yake ukala na ukatosheka fresh.
Ah. Aha.
Sasa ili kuiboresha zaidi iwe nzuri, kwa sababu kuna wengine wanataka kidogo ina vikorombwezo. Kwa kuna zabibu, kuna sausage, tunatia pilipili kama unapenda, utatia tomato kama utahitaji, utatia garlic mayonnaise kama unahitaji, utatia na ukali kama utahitaji. Sababu kuna wengine hawahitaji vitu hivyo. Mwingine anakuja atataka nyama tu. Sasa ili nyama iwe nzuri lazima iungwe vizuri peke yake ili kila enjoy. Sasa kuna mwingine uzuri wa huko atashiki nao, atakaungiwe.
Umesema hii ni tofauti na zile ambazo zinatengenezwa na wengine.
Ehe.
Unafikiri kwa nini ya kwako inakuwa tofauti zaidi?
Tofauti wa kwanza upo kwenye uandaaji. Inapoandaliwa hii na shawarma zingine zina utofauti. Cha kwanza, nyama kama nyama kwanza, ukiweka ukisema utie sio nyama tu chochote, ukisema uzidishe viungo. Yaani hivi viungo vimetiwa kwa kiwango. Yaani kwamba hapo kuna vitu vimewekwa huko. Ningeweza kukwambia lakini nikisema niseme hapa kama unakuja
Utakuwa umeuza biashara.
Ehe.
Aha.
Kwa kuna vitu vimewekwa. Hata wewe nataka kuonjesha ukaitest.
Okay.
Na nikakuruhusu uende sehemu nyingine ukaonje sehemu nyingine ili uweze kupata uhakika zaidi.
Na muhimu lazima tutesti tuone hiyo tofauti unayozungumzia.
Ya, tofauti wa kwanza kwangu mimi, jambo la mwanzo. Kwanza ipo kwenye uungaji, utengenezaji, test uipate popote. La pili, kuna vitu nimeongezea hapo, kuna zabibu na kuna sausage ambako foro nzima huwezi kuipata hii. Ushafahamu eh? Utofauti wangu mimi na ofisi zingine ni hapo. Lakini zingine karibu zote wanafanana kwa sababu wao wana ukali, wana tomato na garlic, na
Karibuni shawarma.
Tumerudi.
washamaliza.
Oh, merudi eh?
Aya, tumerudi.
Kwa hiyo karibuni.
Ah, sisi tutapita tukachukue pale.
Kwa karibu sana brother.
Sasa nyama unaweza ukatuzia?
Wanakufahamu kama nani?
Unafahamu kama Samo Chicken
Au hiyo unauzaje?
Au chips shawarma pia inakuwepo.
Shawarma au Habibi.
Shawarma nayo ipo.
Ambayo inapatikana,
Inapatikana Forodhani, Zanzibar.
Na inakuwa chips mnavyotaka na shawarma.
gharama yake ikoje?
Unasikia? Ndio inakuwa shilingi ngapi?
Gharama yake ni 3,500.
Hiyo inakuwa 5,000.
Chips na shawarma.
Gharama yetu. Tuna shawarma ambayo ni 3,500, tuna
Chips zipi?
Chips zile pale tayari.
chips shawarma ambayo ni 5,000, na tuna big combo shawarma, hiyo ni shawarma kubwa ambayo ni shilingi 9,000.
Tayari. Na yeye nayo moja.
Unaambiaje watu ambao wako nje na Zanzibar?
Ah, nawaambia karibu sana kwa Samo. Shawarma ya hapa rafiki yangu, ukila hapa, ukaenda kugusa na zingine, kuna mawili. Ile nyingine ukaitupa ama ukatapika, kwa sababu hii nimeitengeneza katika mazingira ambayo mteja atakapokula, yani binafsi aenjoy kwanza kile kitu alichokula. Sijazingatia kwamba si kikubwa, si kidogo, ipo size tu. Ndio maana hapa na shawarma design tatu. Kuna shawarma, kuna chips shawarma na big combo shawarma. Ina maana mteja ukija hapa unapata kile ambacho wewe unakihitaji. Unataka shawarma unapata, unataka chips shawarma unapata, unataka shawarma kubwa, maana nyingine ndogo wanakuwa watosheki nazo, nako unapata vile vile.
Hello bibie.
Kuna utofauti wangu mimi na ofisi zingine.
Zainab.
Mimi hapa ninapaka menu.
Mpenzi mtazamaji wa Ranci TV, kama nilivyokuambia leo tumeshuka Zanzibar kwenye visiwa vya marashi ya karafuu na tumefika hapa Forodhani, tumekutana na kitu kinaitwa shawarma. Nimeambiwa kwamba shawarma hii ni tofauti na zile ambazo zinapatikana sehemu nyingine yoyote. Mimi ni nani? Kwa nini sionje ili nijue tofauti ile ambayo anaizungumzia ndugu yangu hapa? Eh bwana, na sisi tuonje kidogo shawarma hii tuweze kuambia wapenzi watazamaji ule utamu ambao unauzungumzia.
Ah, karibu ndo hapo alipokuja wenzangu kuna shawarma. Eh, nenga vitu ndani. You want how you need. How you wanna.
Ya kuonja hitajiki nyingi shehe wangu.
Eh?
Ya kuonja hatuhitaji nyingi, tusiue mtaji.
Ah, okay, salama leo.
Eh.
Mpenzi mtazamaji, wewe endelea tu kuangalia. Mimi naonja kwa niaba yako kama ambavyo nimekuja kuuliza maswali kwa niaba yako. Nitakwambia baadaye kinachoendelea, lakini niko na shawarma hapa, naendelea kuonja ili niweze kuthibitisha maneno ya ndugu yangu aliyokuwa akiyasema hapo kwamba shawarma hii iko tofauti. Wewe endelea kuangalia tu mimi nikiwa naonja.